Moja kwa moja tunaelekea kwenye masuala ya migogoro ya wafugaji. Itilima. Mlezi wa chama cha wafugaji nchini CCWT Joseph Paulini Makongoro amesema Tanzania inatarajia kuanzisha taasisi maalum ya kutatua migogoro ya wafugaji ili wananchi waishi kwa amani wakati wote.
Ni ile tabia ya kukamata mifugo, alafu ile mifugo iko nje ya poli, iko nje ya hifadhi, alafu wale watu wanaingiza ndani, alafu baadaye wanadai kwamba imekutwa ndani ya nini? Ya hifadhi. Uongo kweli?
Mlezi huyo wa chama cha wafugaji Tanzania Joseph Paulini Makongoro ameyasema hayo alipozungumza na jamii ya wafugaji kutoka vijiji vya Ndolelezi, Mkuyu, Chinamili, Mhunze na Mwaswale pembezoni mwa pori la akiba la Maswa wilaya ya Itilima mkoani Simiyu.
Sasa mimi kama kiongozi wa kitaifa, kwa muda ambao nimechukua nafasi yangu, nimeshashughulika na Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba kutatengenezewa taasisi itakayodili tu na mifugo, kwa sababu mifugo hasa ng'ombe tusemee, inapokamatwa inahusisha karibia wizara tano, kwa sababu mifugo ukienda kulalamika ukawalalamikia watu wa TANAPA ambao ni maliasili, si ndio? Wanakujibu hili swala, nenda ukazungumza na watu wa ardhi, ardhi yenu waonyeshe inaishia wapi. Ukienda watu wa ardhi wanakuambia nenda ukazungumze na watu wa mifugo, kwa sababu mifugo ndio inayohusika. Ukienda kule watu wa mifugo unaambiwa nenda TAMISEMI, kwa sababu vijiji ndo wanaopanga. Si mnanielewa? Ukiondoka kwenye nani wanakuambia uende sasa, labda umeshinda kesi, umeambiwa nenda Wizara ya Sheria. Wizara ngapi hapo? Sasa sisi tulikaa na wenzangu hili tukalipigania na liko kwenye hatua nzuri kwamba sasa tukitaka kulalamika tuende kwenye chombo kimoja, kusiwepo mlolongo. Tule pamoja, lakini bado bana. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya ameahidi kwamba ataunda chombo ambacho kitashughulikia hili tatizo. Makofi kwa rais jamani. Huu onevu utafika mwisho.
Akizungumzia swala la uchaguzi, Makongoro amewahimiza wananchi kuchagua viongozi watakaoleta maendeleo na sio wanaoangalia maslahi binafsi.
Wafugaji oye! Wafugaji oye! Samia je? La amani nafikiri sijui nilieleze kwa namna gani, kwa sababu nikisikiliza huko kuna watu wengine wanasema wa fulani sijui wa fulani sijui wa fulani. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote Watanzania. Kama ni Chadema na CCM hizo ni nini? Ni chama tu. Na kama ninyi ni wana CCM, kama kuna wana CCM hapa pia msibaguane, si ndio? Ndio. Msifanyaje? Msibaguane. Hakuna ambaye ana hati miliki, si ndio? Hakuna mwenye hati miliki. Ango mkunela lako siza nangira shogeje. Hakuna mwenye hati miliki. Mtu yeyote ana haki ya kuomba nafasi. Mtu yeyote ana haki ya kuomba nafasi. Nafasi pekee ambayo tunaweza tukasema hatuwezi kuingilia kwa miaka kadhaa michache inayokuja hapa, yani mwaka huu ni ya rais peke yake, si ndio? Nataka niwaambie, ndio. Niwaulize swali, tunaweza tukaenda wote halmashauri pale kwenye vikao vya halmashauri? Si hatuwezi? Tunachopaswa kufanya ni nini? Anaenda kutufanyaje? Kula anapeleka mawazo yake binafsi au mawazo yetu? Chagimki. Haya. Itilima tuko wakazi wangapi? Karibia 200,000, si ndio?
400,000.
400,000, si ndio?
Zaidi ya 400,000.
Zaidi ya 400,000. Wote tunaweza tukaenda Dodoma?
Tukimchagua mbunge akienda kule anaenda kusema mambo yake au mambo ya Wanaitilima? Kwa hiyo jagimu hali.
Wananchi waliohudhuria kikao hicho kilichoketi kijiji cha Ndolelezi wameiomba serikali kuimarisha udhibiti wa wanyama wakali na waharibifu ili waweze kuishi kwa amani katika maeneo yao.
Naitwa Yenga Bulengera.
Nani?
Yenga Bulengera kutoka kata ya Mwaswa. Aliyechafua mazao yake naye haletewi ile kifuta machozi yake haletewi kwa muda mwafaka. Anamaliza mwaka mzima au miaka miwili ndio unaletewa. Chakula kimeliwa leo, baada ya miaka miwili ndio unaletewa. Hivi hilo ni kweli? Inalipa jamani hiyo.
Kwa majina ninaitwa Captain Talange. Na tunapokamatiwa mifugo yetu tunadaiwa fidiwa. Je, wewe kama mlezi wa wafugaji Tanzania unatusaidiaje watu wafugaji wa ukanda huu, kwa sababu si ndio waathirika wakubwa? Hilo swala la kwanza ambalo nimejielekeza kwenye ufugaji. Swala la pili kwenye upande wa kilimo. Sisi huku ni wakulima ambao ni wakulima sana, hususan ni pamba. Tunalima pamba, lakini pia bei zetu zinakuwa kila mwaka zinakuwa zinashuka. Sasa kwa kuwa wewe ni mlezi wa wafugaji, na zamani wizara ya ufugaji na kilimo na ufugaji ilikuwa ni wizara moja, nadhani mpaka sasa unaweza ukatusaidia kwamba unatusaidiaje kuhusu ili anguko la bei ya pamba.
Kwa majina naitwa Mele Mboje Mogulu, natokea kata ya Ndolelezi. Wanaume hawalali usiku tu, kipindi hiki wanaenda kulinda tembo, wamama wanaachwa peke. Ukiangalia tu hata kizazi chao.
Ni kikao muhimu ambacho kimezungumzia masuala muhimu ya wafugaji katika maeneo haya pembezoni mwa hifadhi, ambapo mlezi wa chama cha wafugaji Tanzania ameweza kueleza namna ambavyo serikali pamoja na chombo hiki wanakwenda kuangalia namna ya utatuzi wa masuala ya ufugaji. Nikiripoti kutoka hapa wilaya Itilima mkoani Simiyu, Sitatuma, STV.